Chochote kile tunachopokea kwa Mungu
Everything that we receive from God,
ni kwa ajili ya wokovu wa roho zetu,
it is for the salvation of our spirit.
sio kwa ajili ya prestige,
Sio kwa ajili ya anasa,
sio kwa ajili ya tuonekane kwamba ni bora,
not for us to be seen better,
sio kwa sababu, sio kwa ili tujiinue.
not that we may boast. No.
Mungu kila kitu anachotoa ni kwa ajili ya wokovu wa roho zetu.
Everything that God gives, it is for the salvation of our souls.
Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, lazima pia ujue kwamba kila kitu chema kinatoka kwa Mungu.
Now, if you're also a child of God, you must acknowledge that everything good comes from God.
Na kwa hivyo kipawa, karama, vitu na namna yoyote ile, kitu chochote kilicho kwenye maisha yako kinachokutoa nje ya wokovu wa roho yako, hicho kitu si cha Mungu na ni hatari.
Anything that is present in your life and keeps you away from the salvation of your spirit, that thing is not from God and it is very dangerous.
Yaani naweza ikawa kimetoka kwa Mungu, lakini tayari adui anakitumia. Ukiona kinakupeleka nje ya wokovu wa roho yako, ujue uko kwenye hatari, unapaswa kurudi haraka sana.
It might come from God, yes, but the enemy might start using it. And when you start seeing that it takes you away from the salvation, you should come back quickly.
Nikisimama hapa ninapofundisha neno la Mungu, si kwa sababu ninafahamu au uone kwamba ninafahamu au kwa sababu nyingine yote, ni kwa sababu ya wokovu wa roho yangu na roho za wale wanaonisikiliza.
Now, when I stand here to teach the word of God, it's not because I know so much or that you may see that I know. It is for the salvation of my spirit and the spirit for the ones who are listening.
Kila kitu kidogo au kikubwa unachopokea kwa ajili ya wokovu wa roho yako.
Every little or great thing that you receive is for the salvation of your spirit.
Kuna karama yoyote unajua unayo kwenye maisha yako ni kwa ajili ya wokovu wa roho yako, sio vinginevyo.
Any talent or gift you have in your life, it is for the salvation of your spirit, not otherwise.
Na imekuja kitu hicho kimekuja kwenye maisha yako kutoka kwa Mungu.
And that thing has come to your life from God.
Na kama hutakitumia kwa ajili ya wokovu wa roho yako, hicho kitasimama, utasimama mbele za Bwana, ataanza kudai, nilikupa kipawa hiki, nilikupa vitu hivi, nilikupa watoto, nilikupa familia, nilikupa nyumba, nilikupa gari, umevitumiaje kwa wokovu wa roho yako?
And if it can't be used for the salvation of your spirit, one day you'll stand before the Lord and the Lord will question.
Kwa hiyo ukitafakari namna hiyo utagundua kwamba hatuna chochote kile kisichotoka kwa Mungu.
Now, when you meditate that way, you realize that we have nothing that does not come from God.
Na kama ukifikia hapo, utakuwa mtu mnyenyekevu sana.
And once you reach there, you'll be a very humble person.
Maana utagundua kumbe sina kitu, vyote vinatoka kwa Mungu.
And you realize that you have nothing but all comes from God.
Unajua kwa nini wengi bado wanajiinua, wanajisikia, wanajivuna hivi na vile? Kwa sababu hawajajua kwamba hawana kitu.
You know why many people are still boastful? It's because they have not known that they have nothing.
Umevaa nguo nzuri, umependeza leo, haijatoka kwako, imetoka kwa Mungu.
You've worn a beautiful dress and you look good.
Ukijua hivyo utakuwa mtu mnyenyekevu sana.
It doesn't come from you, it comes from God. And if you realize that, you become a very humble person.
Hivi mnajua kwamba watu wengi kanisani sio wanyenyekevu?
Do you know that many people in church are not humble?
Kwa sababu viko vitu bado wanafikiri wanaweza wakavifanya wao, ni kwa uwezo wao, ni karama zao, ni akili zao, ni namna, ni familia zao. Ndio maana wanaweza wakasema hiki ni mimi, ni bahati mbaya.
Because they still think there are things they can do, be it their talents or their works or anything they have by their own understanding.
Yakobo 1:17.
James 1:17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kila kitu ambacho kiko kwenye maisha yako
Everything that is in your life and you can give,
sio cha kwako, kinatoka kwa Mungu.
it is not yours, it just comes from God.
Sasa kama huna kitu, kama hatuna kitu, maana yake ni nini?
And if you don't have anything, what does it mean?
Kama kila kitu kinatoka kwa Mungu, tunapaswaje kuishi?
Kwa unyenyekevu.
Mnyenyekea Mungu, maana hatuna kitu.
Now, if everything comes from God, then we should live a very humble life because we have nothing that belongs to us.
Maana wakati mwingine wanafunzi wa shuleni, wakati mwingine huyu ana akili, anafanya hiki. Hakuna, una akili. Kama unaona una akili imetoka kwa Mungu.
That is why even for the students who are still at school, if you see that you're brave, it's because it comes from God.
Ndio maana Mungu anasema mtu mwenye akili ni yule anayemcha Mungu.
That is why God says the brave one,
Maana anaona hamna nilicho nacho, kila nilicho nacho kinatoka kwa Mungu.
a man of understanding is the one who seeks God because he knows that everything he or she has comes from God.
Mungu akikupa viatu vitumie kwa wokovu wake, kwa wokovu wa roho yako.
If God gives you shoes, then use them for the salvation of your spirit.
Tembea uende kanisani, uende kwenye ibada, usitembee kwenda kwenye dhambi.
Walk to go to church or to offer your ministry to God, not towards sin.
Kila kitu anachokupa Mungu kwa ajili yake.
Everything that God gives you, it's for his own good.
Mungu anataka hivyo.
God wants it that way.
Kama umepewa kitu kutoka kwa Mungu,
If you're given a thing from God
ukaacha kugundua ni kwa ajili ya utukufu wake,
and you have stopped realizing it is for his own glory,
ukakitumia kinyume na utukufu wa Mungu,
and you have used against the glory of God,
hicho kitu kitaondoka kwenye maisha yako.
that thing shall depart from your life.
Iwe ni karama, iwe ni vitu vya huku nje, hautamaliza maisha yako, vitaondoka vyote.
Be it a talent or a gift or anything of the physical realm, it shall disappear.
Haleluya.
Hallelujah.